Wa MbeyaYetuOnlineTV. Kama ilivyo ada, leo hii tupo katika maonesho ya NaneNane katika uwanja wa John Mwakangale. Tumepata fursa ya kutembelea banda la maonesho la TCRA. Hapa tuna mmoja kati ya wafanyakazi wa TCRA watatuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na banda hili la TCRA.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mhandisi Charles Thomas. Tuko hapa TCRA ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo tunasimamia mikoa 7 ya ukanda huu na ofisi zetu ziko hapa Mbeya. Awali ya yote ningependa wananchi wajue majukumu ya mamlaka yao ya mawasiliano ni nini, na pia tutaelezea kwa nini tuko hapa katika maonyesho haya ya NaneNane. Mamlaka ya mawasiliano ni taasisi ya serikali ambayo inasimamia sekta ya mawasiliano hapa nchini Tanzania, na katika sekta hii ya mawasiliano tunasimamia mambo mbalimbali ikiwepo masuala ya internet, masuala ya simu za mkononi, masuala ya utangazaji kama vile television na radio, masuala ya posta ambapo tunasimamia masuala ya usambazaji wa barua na vipeto na vifurushi, na pia tunalinda na kutetea maslahi ya mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Pia wale watu wote wanaohusika na usambazaji na uuzaji wa vifaa vya mawasiliano kama simu za mkononi, ving'amuzi, television, wote wanasimamiwa na mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu yetu huwa tunawapa watoa huduma hizi za mawasiliano leseni ambazo tunawapa masharti ili kuhakikisha kwamba watumiaji wa bidhaa na huduma za mawasiliano wanapata huduma ambazo ni bora. Kwa hiyo katika kutimiza majukumu yetu tuko hapa katika viwanja vya NaneNane vya Mwakangale, Mbeya. Tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu ya kulinda na kutetea maslahi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano, ambapo tumekuja hapa ili kuwawezesha wananchi wetu waweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na sekta ya mawasiliano, na pia waweze kutatuliwa matatizo yao. Kama wana malalamiko yoyote wanaweza wakayaleta mbele yetu na sisi tutawasaidia kutatua matatizo yao yanayohusiana na huduma za mawasiliano. Na pia kikubwa zaidi tuko hapa pia kuwasaidia katika kuwapa elimu na taarifa mbalimbali. Na kwa bahati nzuri pia tuko pamoja na makampuni mengine ya simu, ambapo sasa tunawasaidia wananchi pia waweze kuwaona watoa huduma moja kwa moja ili kuweza kupatiwa huduma mbalimbali, hasa hususan zinazohusiana na usajili sasa hivi wa laini za simu, ambapo kama mnavyofahamu kulingana na kanuni za sasa hivi ni kwamba kila mtandao mmoja unatakiwa kuwa na laini moja, na kama una laini zaidi ya moja basi ni jukumu lako kuchagua laini ambayo unataka kubaki nayo, na kama unahisi bado unahitaji kuwa na laini zaidi ya moja, basi kuna taratibu za kufuatwa za kuomba na kueleza kwa nini unahitaji kuwa na laini zaidi ya moja. Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba mwananchi akifika kwenye banda hili la mamlaka ya mawasiliano anapatiwa huduma zote kwa pamoja.
Naitwa Mhandisi Bartholomeo Titus, niko Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambayo tuko ofisi yetu iko hapo Mbeya. Moja kati ya majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni udhibiti. Ni udhibiti wa vifaa vya mawasiliano, udhibiti wa huduma mbalimbali za mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo katika kutekeleza majukumu hayo tuna vifaa au magari mbalimbali ambayo yanatumika kwenye kufanya udhibiti. Moja kati ya gari tunasema ni frequency monitoring system. Ni gari ambalo linapima masafa kwa ajili huko angani tunajua ni barabara za mitandao. Huko angani kuna mali nyingi sana. Kama tunasema barabara za kupita magari, basi angani nako kuna barabara za huduma mbalimbali. Redio, mawasiliano ya simu, vitu mbalimbali vinapita angani. Kwa hiyo tuna gari letu moja ambayo tunapima mawasiliano ya simu, tunapima mawasiliano ya redio, masuala ya ndege kwamba frequency za ndege zinatumika vizuri, kuhakikisha kwamba frequency zote au zile tumewapa watu wa assign frequency zote zinatumika kwa utaratibu unaotakikana. Kwamba kama kuna mtu anavunja sheria tunamwambia kwamba anavunja sheria na hatua mbalimbali na mamlaka zinachukuliwa. Na mamlaka ipo serious sana katika hili. Tunafanya vipimo mbalimbali wilaya zote kwa upande wa kanda na Tanzania nzima.
Tunazunguka wilaya zote kuhakikisha kwamba kama tumekabidhi mtu frequency husika, basi frequency hiyo, masafa hayo yanatumika kwa dhumuni husika, mtu asije akaleta shida kwenye frequency nyingine. Vile vile katika moja kati ya mitambo ya mamlaka tuna gari ambayo tunasema ni quality management, inapima quality of service. Ni gari ambayo inapima ubora wa mawasiliano ya simu. Mawasiliano ya simu tunajua tuna mitandao ya simu mbalimbali, na wananchi wamekuwa wakitoa malalamiko kwamba mtandao haupatikani au huduma si sahihi. Kwa hiyo gari kama unavyoiona ndugu mtangazaji, hizi simu zinaendelea kupiga, zinapima vitu mbalimbali, zinapima kwanza kitu tunasema voice, mawasiliano ya kuongea. Zinapima SMS kama SMS zinafika salama, pia zinapima huduma za internet. Kwa hiyo tunafanya vipimo hapa na tunaendelea kufanya kwenye maonyesho hayo tunafanya, na tumekuwa tukizunguka upande wa nyanda za juu kusini. Hizi rekodi tunazozipata tunazichakata vizuri. Baada ya kuzichakata tunawasiliana na wenzetu wa makao makuu, tunawaambia basi haina huduma kwa mitandao ya simu, wamefikia huduma hii, waboreshe sehemu hii. Na akishindwa kuboresha, basi mamlaka inachukua aina mbalimbali, hatua mbalimbali kuweza kutekeleza utekelezaji wake. Na pia kuna system ya tatu haipo kwa hapa, lakini inapima radiation, tunasema mionzi. Wananchi wakiwa wakilalamika sana kwamba kuna mionzi mbalimbali huko angani. Lakini nataka niwahakikishie tu katika vipimo vyote tulivyofanya hadi sasa hivi vya mionzi, hakuna kipimo ambacho kimeshazidi hata kufika nusu ya kile kipimo. Watu wako salama, mamlaka ya mawasiliano inahudumia vizuri, inapima vipimo vyake vizuri, na hali ya frequency na mionzi iko salama. Kwa ajili tuko hapa kwa ajili ya kufanya mawasiliano vizuri.
Kwa majina naitwa Detective Alichalu, ni askari wa upelelezi makosa ya mtandaoni, niko ofisi ya RCO Mbeya. Nashukuru kwa swali lako zuri. Tuko hapa leo hii kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala ya mtandao, lakini pia vile vile kuelimisha wananchi masuala mazima ya juu ya mtandao, matumizi sahihi ya mtandao pamoja na mwananchi atakiwa afanye vipi ili kuweza kujilinda hasa katika masuala haya mazima ya mtandao. Maana wananchi wengine wanakuwa hawaelewi madhara makubwa ya mtandao. Kwa hiyo tuko hapa kutoa hiyo elimu, lakini pia kuelimisha watu wengine, wadau wanaokuja mbalimbali kuhusiana na mitandao husika. Kuna mitandao hapa tuko nao, yote kutoa elimu kwa ajili ya swala zima la uhalifu wa mtandao.
Jina naitwa Ronald Richard Makawa, meneja mauzo kutoka kampuni ya mawasiliano ya Tigo mkoa wa Mbeya. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane ikiwa ni siku ya kwanza leo, na tumeanza kutoa huduma mbalimbali kwa wateja wetu ambao wanatumia mtandao wa Tigo. Moja ya huduma ambazo tunatoa hapa ni huduma za kifedha kwenye upande wa huduma yetu ya Tigo Pesa, ambapo unaweza kutoa na kuweka fedha kiwango chochote ambacho unahitaji kufanya katika banda letu la Tigo lililopo karibu na mabanda mengine yote ya mitandao pale. Pia tunatoa huduma za kurudisha namba za wateja zilizopotea au namba za wateja zenye matatizo yoyote. Tunarudisha namba hata ikiwa imepotea hapa hapa Nane Nane, ndani ya muda huo huo tuna uwezo wa kurudisha namba hapa hapa. Pia tunatoa huduma za kusajili na kuuza vifurushi vya internet, za sauti, message, na vile vile tunajibu changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wateja wetu, ikiwemo changamoto ya mtandao kwenye maeneo mbalimbali. Na ndio maana tuko pia kwenye banda la TCRA hapa kuhakikisha kwamba malalamiko mengi yanayoletwa na wateja wetu kwenye sehemu ya TCRA hapa tunayapata moja kwa moja na tunaanza kuyafanyia kazi hapa hapa.
Naitwa Subira Aloni, nimetoka TTCL kitengo cha mauzo, na hapa tupo kwa ajili ya maonesho ya vitu mbalimbali na bidhaa zetu. Pia tuna laini za TTCL ambazo vifurushi vyake ni bei rahisi kwa kila mmoja, kwa kila Mtanzania anaweza kamudu. Lakini pia tuna vifaa vya internet, tuna router, tuna modems za kawaida ambazo zinatoa wireless na ambazo hazitoi wireless tunazo. Kwa tuna vitu kama hivyo. Pia tuna simu ya mezani ambayo ni wireless inauzwa 100,000.
Kwa majina naitwa Salome Patrick, ni mfanyakazi wa Airtel. Tumekuja hapa kwa ajili ya swala la TCRA kuhusiana na mambo ya mitandao. Tumekuja pia kutoa huduma za kusajili line au kukamilisha usajili na mambo mengine ambayo yanahusiana na Airtel.
Geoffrey Kalunga, mimi ni mfanyakazi wa Vodacom Mbeya.
Upande wa mauzo na huduma kwa wateja. Leo tuko hapa na wenzetu wa TCRA katika kusaidiana kuelimisha kwanza shughuli zote ambazo tunazifanya sisi kama mtandao wa mawasiliano, na kikubwa hasa ambacho kimetuleta hapa ni kusogeza hizi huduma, kwa sababu kwenye hili banda la TCRA mtu akija anatarajia kwamba atapata huduma zote zinazohusiana na mambo ya mtandao. Kwa hiyo wenzetu wametuweka hapa kwa sababu ya kutoa hizo huduma sisi makampuni ya simu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuiwakilisha Vodacom. Kwa hiyo tunatoa huduma zote ambazo Vodacom huwa tunatoa kwenye maduka yetu, ikiwa ni pamoja na huduma ambayo ndio huduma mpya kwa sasa ya kurasimisha hizi line za simu, kwamba kila mtu anakuja kurasimisha line yake ya simu, kutuambia matumizi ambayo anatumia kwa hizo SIM card zake.
Kwa jina anaitwa Ali Mwamkamba, ni afisa mahusiano kutoka Halotel. Tupo hapa kama tumeitikia wito wa TCRA. Lengo na nia ni kutoa elimu kwa wananchi, hasa watumiaji wa mitandao ya simu. Sisi kama Halotel tumekuja kuwakilisha, lakini kikubwa tumejikita kwenye kutoa elimu kwa wananchi wetu ama wateja wetu wa Halotel. Lakini pia nafikiri kwa upande mmoja ama nyingine TCRA wamefanya kitu kizuri kutukusanya pamoja kuliko vile kama mwaka jana tulikuwa tumekaa sehemu tofauti tofauti, lakini leo ni rahisi kwamba tutatoa huduma kiurahisi, kwa haitamsumbua hata mteja kwamba amekuja Halotel anataka akakliki Voda akathibitishe Tigo na mtandao mwingine, lakini tumekuwa sehemu moja tofauti pamoja ili tuweze kurahisisha hiyo kazi ambayo ametuletea hapa TCRA.
Naitwa Charles Vincent Ngonyani, natokea Mpanda Katavi kwa sasa, lakini pia nina makazi Songea. Kwa hiyo ninashukuru kwa huduma ambazo nimezipata hapa katika mitandao hii ya simu na kwa kushirikiana na NIDA. Kwa hiyo nimeweza kurasimisha namba zangu ambazo nazitumia kwenye ruta na namba ambayo nazitumia kwa simu ili kuweza kukamilisha mahitaji ninayofanya ya kutuma habari ama kupokea habari kupitia kwenye ruta na vile vile mawasiliano ya simu kwa simu ya mkononi.